Takriban miaka 20 sasa tangu ulipoanza kusimamiwa na kuendeshwa ibada zake hapa kunako msikiti huyu wa Vetenari Masjid Ihsani, ambapo Sheikh Nurdin Kishki alisimama hapa kwa kuziongoza ibada tofauti, na leo kama mnavyoshuhudia na kujionea, msikiti uko kwenye marekebisho, hali ya kuwa umebomolewa na bado harakati za kubomolewa bado zinaendelea, ili uje kuimarishwa na kuboreshwa na kutengenezwa zaidi ya gisi ulivyokutwa. Tutakutana na mwenyeji wetu hapa ambaye atakuja kutueleza kwa urefu zaidi ni jinsi gani msikiti huu uliweza kupatikana na ni mpangilio upi ambao uliopo ili kuhakikisha unarekebishwa na unaboreshwa zaidi hapo baadaye. Tumsikilize kwa makini tuweze kufaidika na mengi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia kilichoko mbele yako ni gofu la msikiti Masjid Ihsani. Ni msikiti ambao ulianza mwaka 2005 kuswaliwa katika msikiti huu akiwa khatibu akiwa ni Sheikh Nurdin Kishki. Ni msikiti maarufu na ni msikiti maarufu kwamba ni msikiti wa Sheikh Nurdin Kishki. Umeanza mwaka 2005 mpaka mwaka 2025. Sheikh Nurdin Kishki kauhutubu miaka 20 katika mimbari hii, na kama unavyoshuhudia msikiti hivi sasa ndio unabomolewa kwa ajili ya kujengwa msikiti wa hadhi, msikiti mkubwa utakaotosheleza watu wengi. Watu wengi walikuwa wakiswali nje ya msikiti huu. Msikiti huu ulikuwa ni mdogo kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na watu wengi walikuwa wakiswali nje ya msikiti huu mamia kwa mamia. Hivi sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah biidhnillah. Hivyo kuwa sambamba nami insha Allah, baada ya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu insha Allah tukirudi tena tutakutana na mazingira tofauti na tunavyoona hivi sasa. Asante.
Ikiwa bado tuko hapa jijini Dar es Salaam, Temeke hapa, sio tu kwa ajili ya ujio wa ndoa 100, lakini tutakuonyesha matukio yote tofauti ambayo tutakayokuwa tukikuletea kutoka hapa jijini Dar es Salaam, sehemu tofauti. Na kama unavyomaliza kumsikia mmoja miongoni mwa wakazi wa maeneo haya Temeke ambao walidiriki hapa msikiti huyu wa Masjidi Vetenari kwa muda mrefu takriban miaka 20, kutueleza ni jinsi gani ambapo miaka yote hii msikiti uliweza kuendesha ibada zake hapa na huku waumini wakiendelea kuzitekeleza ibada zao kunako huu msikiti. Lakini nikulete sasa kwa mmoja miongoni mwa mashehe ambao walikuwa wakizipata fursa za kutoa hutuba tofauti hapa kunako msikiti huyu, ili na wao watueleze machache ambayo wanaweza kuwa wanayo ya kuyaongea kuhusikana na ukarabati wa jengo hili la msikiti huyu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Sheikh Bizimana Zubairi nikiwa katika ardhi ya Dar es Salaam katika mji wa Temeke, msikiti wa Vetenari kama mnavyouona. Ni muda tu nimeteremka na kushuka uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, na hapo nikaona pia nipate fursa ya kuja kutembelea masjidi yangu pendwa ambayo mashallah nimehutubu takriban mara tatu. Amenipandisha mimbari hii ndugu yangu kipenzi wangu Sheikh Nurdin Kishki. Hivyo kwa kweli nimependelea kuja kuiona kwa mara ya mwisho mimbari ambayo niliyoipanda. Nasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye akajalia masjidi hii kuweza kubomolewa na kutaka kujengwa msikiti mkubwa wa kisasa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie shughuli hii iweze kufana, na kadhalika Mwenyezi Mungu awape, awahifadhi na kuwapa afya viongozi wa Al-Hikma Foundation ambao kwa kweli wanafanya mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi na aweze kuhifadhi kazi zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa